Karibu na mimi Mungu Baba, wacha nisikie watu wakishangilia, nisikie watu wakisema Baba mtakatifu, mtakatifu anapita.
Kusema hakuna
Baba, wacha nisikie kutoka kwako. Tawala hawa watoto wako Baba, tawala kila mmoja mahali alikotoka, haijalishi ni kitu gani alichotoka nako kwao, haijalishi ni nini Baba kilichomzuia, haijalishi ni aibu gani ambayo imemwandama, haijalishi ni ukoo wake walipitia dhambi, haijalishi ni baba yao ama mama yao walitenda makosa.
si utasabu matendo hata wewe mwenyewe imani
Baba, wahurumie, kwa kuwa ulikuja kuhurumia watu wako.
naona matendo yake,
Waondolee dhambi ya waukoo, waondolee dhambi ya wazazi, waondolee dhambi ya wazee waliotangulia, waondolee aibu ya wazee, waondolee aibu ya masoso zao.
hata kama sikuoni Baba, naridhika na matendo yako, hata kama
Baba, walete karibu na wewe Jehova, walete karibu na wewe Mungu Baba, walete kwenye mikono wako Ridima, walete kwa njia zako takatifu, walete Baba wakufuate leo Baba.
unavyofanya sikuoni Baba yangu,
Watabaki kama walivyosoka leo, hawatakuwa kama kitambo, wataandamana pamoja nawe Jehova Jire, wakijua wewe ndio mfunguaji wa macho, wewe ndio umefungua macho zao, wewe ndio umefungua njia zao, wewe ndio umefungua huduma ndani ya moyo wao.
umebadilisha historia yangu, kuita hata kama sikuoni, natosheka kwa matendo yako, hata kama sikuoni kwa macho, naridhika na uaminifu wako, kama sikuoni, natosheka na ukuu wako Baba,
Watazidi kukuabudu kwa sababu wewe ni Mungu uliyetenda makuu, uliyefanya maujiza, uliyefanya miracle. Oh God, do your will upon their life. Let them see your eye, oh God. Let them listen to your voice. Let them understand you, Jesus of Nazareth. Remove every darkness, sin and satanic work.
hata kama sikuoni
Remove every force of demons.
matendo yako
Remove every force of Satan.
Baba yangu,
Remove every force of Satan, oh God. Remove every majini na maroho machafu. Daddy, bind them out of their life.
mimi
Let them understand you, God.
matendo
Let them follow you, Jesus of Nazareth. Let them walk with you, Jesus. Open their sides and their doors.
hata kama sikuoni, naona ukuu wako Baba
Bring your blessing upon their life. Touch them, O King of Glory. Give them another chance to receive what they want. Give them another chance, O King of Glory.
naona matendo yako, hata nimeshindwa, hata ukimwi nimepona, hata kama siku
Rotate these other things out of their life. Or remove it upon their situation everywhere they are worried. Mahala popote wamezaliwa, mahala popote wameolewa, mahala popote wanaishi, wachilie uwezo wa Roho Mtakatifu ishuke, ifanye misako, ifanye misako katika jina la Yesu.
ukuu wako Baba, naona nguvu zako, matendo yako Baba,
Hata kama sikuoni, naona unavyofanya.
oh, shetani anatoroka jina lako likiitwa,
Hata kama sikuoni, naona matendo yako.
matendo yako Baba, sikuoni,
Hata kama sikuoni, naona unavyofanya.
jina lako likitajwa, mapepo yote hukimbia mbio, piga nduru kwa sauti, jina lako,
Zinakimbia Baba. Hizo mapepo yapige nduru yaondoke ndani yenu.
hata kama sikuoni, natosheka na nguvu zako, hata kama si
Hizo mapepo yapige nduru yaondoke ndani yenu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, every spirit, every forces of demons and satanic work, I bind them in the mighty name of Jesus.
Baba, hata kama matendo yako,
I release healing upon you.
matendo yako,
I release blessing upon you.
hata kama
I release a good message of the Lord Almighty to touch you wherever you are. To touch you now in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu tawala. Tawala, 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 tawala. Ingia kwa maroho zao, tenda maujiza katika jina la Yesu.
Shiro haonekani kwa macho, si kawaida.
Thank you, Lord Jesus. Asante Yesu. Piga Yesu makofi kama uko ka church.
Amen.
If you believe that you're in the church, clap your hands, clap your hands.
Amen.
Puliza hewa kutoka kwa ulimi yako kwa mikono yako. Just put your hand like this. Puliza hewa kutoka kwa midomo yako ingie kwa mikono. Bariki your hands yourself. The Bible says if there's no anyone can bless you, you can bless yourself. And I believe that spirit that comes in your lips will bless you. Venye tunapuliza hiyo hewa kwa mikono yako, ni baraka unaipulizia. And imeingia in Jesus name. Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Hello? Mimi huwa nahubiri hapa, mimi na Walter, na nilimwambia Bwana nieleze tu watu wake ukweli, na ukweli itawaweka huru. Thank you so much for your coming. Thank you so much for receiving that blessing. Thank you so much to be here. Thank you so much to be in the presence of the Lord Almighty.
This is his work and he have done it in Jesus' name. As I'm going to wind, I want to speak to you, both of you ambaye mko na mimi katika YouTube, mlio Amerika, mlio pande wa Saudia, mlio pande wa Iran, Iraq, mlio pande wa Kuwait, mlio pande wa Israeli, na nyinyi pia mlio Urusi. Natamka haya Kenya mzima na Tanzania mzima, Uganda mzima, mnaonitizama katika runinga hii, ninasema Mungu awabariki, Mungu awaongoze. Today we speak about blindness, na nina imani ya kwamba kama hii ujumbe litakufikia, hata kama biashara yako ilikuwa blind itatoka. Hata kama kazi ambayo unafanya ndio imekuwa blind, you not be blessed with what you are doing today. Nimesema baraka ya Mungu iwafuate na njia zenu zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo, share this my message with others, reach them. Najua uko na watu wengi katika YouTube yako ama kwa WhatsApp yako, pia share, you share this. Wafikie na hii ujumbe, waambie kuna mtu mmoja anaitwa Nabii Walter katika nchi ya Kenya. Yeye amejitokeza kuombea kila mtu pasipo wasiwasi. Nitume, maana niko hapa nimtumikie Mungu. Ikiwa unataka niende kwenu nitume. Ukitaka niende kwa boma yenu nitume. If you want me to be in your home, boma yako wenyewe nitume, I'll be there as I speak it here without fear. I know the Lord chose me with a reason. Na itakusaidia ikiwa umenituma. Mungu awabariki, muendelee na kazi yenu. Kama kuna mtu mgonjwa katikati yenu na apone. Kama kuna shida yote imeandama mtu mahali mliko huko, hata ukiwa Saudia na upone. Mahali huko, mahali unakaa na unatizama hii YouTube, na kuambia upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. And if you are needing blessing wherever you are, I speak blessing in your life. Kama ni kazi unafanya, usije ukafanya kazi tu ya kukamua ng'ombe ambaye imekamuliwa na ikaisha. Hata wewe kamua wakati bado maziwa iko kwa ng'ombe, uone furaha. Hiyo ndio ujumbe yangu ndani ya maisha yenu. Na Mungu awabariki na waponye na waongoze. Mzidi kuwa pamoja nami katika jina la Yesu we pray and believe. Shalom. Amen.